Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu. Katika darasa iliyopita tulisoma historia ya Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, kisha tukasoma utangulizi wa hichi kitabu cha Riyaadhw Swaalihiyn, na tukaona makusudio ambayo aliyakusudia al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya kuandika hichi kitabu, na tukaona ya kwamba kwa makusudio yake mazuri aliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kitabu chake kinaendelea kunufaisha umma mpaka leo hii. Hawajulikani ni watu wangapi ambao wamesoma hichi kitabu, ni watu wangapi ambao wamefaidika na hichi kitabu. Ni kitabu ambacho kimeenea kila mahala, na ni kitabu ambacho kimeenea katika kila kituo, ni kitabu ambacho kimeenea takriban katika kila nyumba ya Muislamu, kwa sababu ya nia nzuri ambayo alikuwa nayo al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na tukasema ya kwamba hili jambo linasadikisha yale ambayo aliyazungumza al-Imam Malik rahimahullah aliposema ya kwamba ma kana lillahi fahuwa yabqa, kile ambacho kimeandikwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo chenye kubakia. Baada ya utangulizi, moja kwa moja tunaingia katika kusoma hichi kitabu cha Riyaadhw Swaalihiyn, na moja kwa moja tunaingia katika mlango wa kwanza ambao ameutaja al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Mlango wa kwanza anasema rahimahullah, babu liikhlas, mlango wa ikhlas. Ikhlas ni kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hiyo ndio ikhlas. Mlango wa ikhlas wa ihdari niyya, na kuhudhurisha nia, kuhudhurisha makusudio, fi jamii al-a'mali, kwenye matendo yote. Matendo yote ambayo unayafanya unatakiwa uhudhurishe kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka wamezungumza wanachuoni wakasema ya kwamba hata yale mambo ambayo yanahesabika ni katika mubahati, ni katika mambo ambayo ni halali, yani unaweza ukafanya na unaweza ukaacha. Ukiyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala unapata ujira. Mfano, mtu akawa anakula, anakusudia kwa kule kula kwake apate nguvu ya kufanya ibada, apate nguvu ya kusomesha, ya kusoma Qur'ani, ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, huyo anapata ujira. Au mfano mtu analala, anakusudia akilala apate nguvu ya kuja kufanya ibada, anapata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala vile vile. Mfano mtu ametoka kutafuta riziki, anakusudia kwa kule kutoka kwake apate riziki ya kuhudumia nafsi yake na familia, na vile vile kutoa katika njia za kheri, hata kama ni kidogo, huyu anapata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana jambo la kuhudhurisha nia ni katika mambo ambayo ni muhimu sana. Ndio maana Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema babu ikhlas, mlango wa ikhlas, wa ihdari nia, na kuhudhurisha nia, fi jamii al-a'mal, katika matendo yote, wal aqwali, na kauli, wal ahwali, na hali, albariza ay aldhahira, zile hali ambazo zinaonekana ni zenye kudhihiri, wal khafiya, na zile ambazo ni zenye kujificha. Kwa sababu kuna ibada ambazo zinaonekana, mfano mtu anaposwali ibada yake inaonekana, mtu anaposoma Qur'ani, mfano anapokuwa ametoa sauti, ibada yake inaonekana. Na kuna ibada ambazo hazionekani, ibada ambazo hazionekani, mfano funga ni ibada ambayo ni khafia, unatakiwa ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa illa liya'budu Allaha, isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, hali ya kuwa wanamtakasia ibada, yani wanafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hunafaa, wamejiweka mbali na shiriki, wamejiweka mbali na shiriki na kuingia katika Uislamu na kuingia katika kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuqimu sala, na kusimamisha swala. Wayutu zaka, na kutoa zaka. Wadhalika dinul qayyima, Na hiyo ndo dini ya sawasawa ambayo imenyoka. Dini ya sawasawa ambayo imenyoka ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na kusimamisha swala na kutoa zaka na kufanya yote ambayo Muislamu amelazimishwa kuyafanya na kujiepusha na yote ambayo Muislamu amekatazwa. Hiyo ndo dini ya sawa, na hiyo ndo dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Kwa hiyo hiyo ni aya ya kwanza ambayo wameitaja al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika huu mlango wa al-ikhlas wa ihdaru niyya, mlango wa ikhlas na kuhudhurisha nia. Na tuliona katika mukaddima ya kwamba al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema atakuwa katika kila mlango anatanguliza ayati, kisha baada ya hapo anafuatishia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hadithi za Mtume zinakuwa ni kama kusherehesha na kufafanua hizo aya ambazo amezitanguliza rahimahullahu ta'ala. Aya ya pili anasema waqala ta'ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah anasema lan yanala Allaha, hazimpati Allah luhumuha, nyama zake, wala dimauha, wala damu zake. Yani wale wanyama ambao mnawachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano katika ibada ya udhuhiya huwa tunachinja, si ndio? Tunachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hapati zile nyama wala hapati ile damu. Nyama hazimpati Allah subhanahu wa ta'ala, wala damu hazimpati Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah hakusudii kwetu sisi apate damu wala apate nyama. Kinachompata Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Walakin yanaluhu taqwa minkum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lakini yanaluhu taqwa, Allah anapatwa na uchamungu minkum, kutoka kwenu. Yani anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi ibada ni ule uchamungu. Uchamungu maana yake ni kutekeleza maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo yake. Kwa hiyo anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala ni ule uchamungu, yani kule kutekeleza ibada, alafu ile ibada uitekeleze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hicho ndo ambacho anataka Allah subhanahu wa ta'ala, na hicho ndo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatoa malipo makubwa, ule utekelezaji wa ibada na kukusudia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapokuwa tunachinja katika hakika au tunachinja katika ibada ya hija zile hadaya, au tunachinja katika ibada ya udhuhiya, tunatakiwa tutekeleze, tuchinje kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tukusudie kupata ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asiye akakusudia kujionyesha au kujifaharisha au watu wamsikie, afanye ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tumeelewana mashekhe? Hiyo ni aya ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba mtu anatakiwa afanye ibada zote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in tukhfu ma fi sudurikum, sema in tukhfu ma fi sudurikum, kama mtaficha yale ambayo yapo katika vifua vyenu, au tubiduhu, au mkadhihirisha yale ambayo yapo katika vifua vyenu, ya'lamuhu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale ambayo yapo katika vifua vyenu, sawa sawa mmeyaficha au mkayadhihirisha, anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu, anajua yale ambayo yapo katika moyo wako, anajua. Kwa hiyo unatakiwa unapofanya ibada uhudhurishe kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako, uhudhurishe kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu, huwezi kumdanganya. Kama ulifanya kwa nia nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anajua, na kama ulifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anajua. Kwa hiyo Allah anasema qul in tukhfu ma fi sudurikum, sema Kama mtaficha yale ambayo yapo katika vifua vyenu, au tubeduhu, au mkayadhihirisha, ya'lamuhu Allah, anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii aya inaonyesha kama ambavyo zimeonyesha aya zilizopita kwamba mtu anatakiwa, alaikum salam wa rahmatullah, mtu anatakiwa ahudhurishe nia katika mambo yake yote na katika ibada zake zote, na vile vile afanye ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata akiwasaidia watu, akiwahudumia watu, akiamrisha mema, akakataza mabaya, akiwasomesha watu, akusudie kwa hizo ibada zote uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akifanya hivi atakuwa ni mwenye kufanikiwa fi dunia wal akhirah, duniani na akhera. Kwa hiyo katika huu mlango wa al-ikhlas na kuhudhurisha nia, al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ametutajia aya tatu. Baada ya hapo akaanza kututajia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinazungumzia hili jambo, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo amezitaja hapa ni nyingi. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Amir al-Mu'minin Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema rahimahullahu ta'ala, wa an Amir al-Mu'minin Abi Hafsin, na kutoka kwa amiri wa waumini Abi Hafsin Umar bin al-Khattab bin Nufail bin Abd al-Uzza bin Riyahi bin Abdullah bin Qurt bin Razahi bin Adi bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanazingatiwa kwa nia. Matendo yanazingatiwa kwa nia, inaangaliwa ile nia yako wewe bwana umekusudia nini. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mmoja ma nawa, atapata kile ambacho amekikusudia. Kila mmoja atapata, atalipwa kulingana na kile ambacho amekikusudia mwenyewe. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye hijra yake ni kwa Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi malipo yake ni hivyo hivyo, analipwa kwamba amehama kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mmeona huo mfano ambao unabainisha yale yaliyopita. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, kwa analipo kulingana na ile nia yake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia aipate, anataka apate dunia. Au muraatin yankihuha, au mwanamke amuoe. Ya amehama amefuata mke, mfano mke amemwambia bwana, mimi siwezi kukubali kunioa, labda ukija huku. Kwa hiyo ameenda huku anamfuata mke. Angalia, hiyo ndo nia yake, yani hiyo ndo nia yake. Fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi hijira yake kule kuhama kwake ni kile ambacho amekihamia yeye, amekifuata yeye. Maana yake atalipwa kulingana na nia ambayo amefanyaje, ameikusudia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, matendo bwana yanazingatiwa kwa nini? Kwa nia. Na watu wanalipwa kulingana na zile nia zao. Yule ambaye amekusudia kheri ana nia nzuri atalipwa kheri, na yule ambaye amekusudia shari ana nia mbaya vile vile atalipwa kulingana na alivyokusudia yeye, kama ambavyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijra yake ni kile ambacho yeye amekihamia, yeye amekifuata. Muttafaqun ala sihhatihi, hii hadithi wamekubaliana juu ya usahihi wake. Unaweza ukakuta watu wanafanya ibada moja, wamesimama katika swala, wote wanaswali, lakini kwa sababu ya nia zao, utakuta wameachana kama unavyoona mashariki na magharibi, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Huyu amesimama na swali kwa ajili ya kumwabudu Mola wake, Anatekeleza lengo la kuumbwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Huyu amesimama anaswali, ana nia yake tofauti kabisa, kwa analipa kulingana na nia yake. Kuna baadhi ya watu utakuta anaswali ili aweze kuonekana na yeye ni katika watu wanaoswali, aweze kuozeshwa apate mke. Kwa hiyo unamuona kwenye safu, sio lengo lake amwabudu Mola wake, lengo lake aonekane ni katika Waislamu apate mke. Au kuna jambo lake lingine ambalo yeye analikusudia, anaona ya kwamba nikionekana katika ibada kama hivi niko nao, takuja kufanikiwa kwenye lile jambo langu. Kwa hiyo hiyo ndo nia yake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kama ambavyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukawakuta watu wamekaa wote wanasoma, wote wanasoma. Katika upande wa kutafuta elimu huwezi kuwatenganisha, lakini utakuta wanatofautiana katika nia zao. Huyu anasoma kwa ajili ya kujua dini yake, kwa ajili ya kufahamu dini yake. Huyu anasoma na nia yake nyingine kabisa, labda anataka aje awe na wadhifa, aje awe na kazi, aje awe na maisha mazuri kulingana na ile elimu yake. Kwa utakuta wanatofautiana sana kulingana na nia zao. Ndio maana akazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innamal a'malu binniyat. Hii hadithi ni hadithi ambayo ni adhim. Ndio maana ukiangalia katika vitabu vya wanachuoni utakuta kuna wanachuoni ambao wameiweka hii hadithi ya mwanzo katika vitabu vyao, ili wanafunzi wanaposoma, wanapotafuta elimu wasahishe zile nia zao. Kama mtu alikuwa na nia tofauti, asahishe ile nia yake. Hapa Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu cha Riyaadhw Swaalihiyn ameitaja hii hadithi ni ya kwanza. Kwenye kitabu cha Al-Arbauna Nawawiya ameitaja hii hadithi ni ya kwanza. Alimamu Al-Bukhari kwenye Sahih Bukhari ameweka hii hadithi ni ya mwanzo. Alimamu Al-Baghawi katika kitabu cha Sharh Sunna ameweka hii hadithi ni ya mwanzo. Al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam ameweka hii hadithi ni ya kwanza, ili wanafunzi wanapotafuta elimu, wanapojifunza dini yao wasahishe nia zao. Kama mtu alikuwa na nia ambayo si nzuri, asahishe nia yake. Kutafuta kwake elimu kuwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akifanya hivi elimu itakuwa na baraka, elimu itakuwa na kheri. Rawahu Imam al-Muhaddithin. Hii hadithi imepokewa na maimamu wawili wa hadithi, maimamu wawili wa watu wa hadithi, Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi al-Bukhari, wa Abu al-Husayn Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi radiyallahu anhuma, Allah waridhie. Fi sahihaihima, wameipokea hii hadithi katika sahihi zao, yani katika Sahihi Bukhari na katika Sahihi Muslim. Alladhaini huma asahhu alkutubi almusannafa, sahihi zao ambazo fi sahihaihima alladhaini, ambazo huma asahhu alkutubi almusannafa, ndio vitabu sahihi ambavyo vimeandikwa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hii hadithi ipo katika Sahihi Bukhari na ipo katika Sahihi Muslim. Na nia mahala pake ni moyoni, nia mahala pake ni moyoni. Kutamka nia kama wanavyofanya baadhi ya Waislamu, kama walivyozoea baadhi ya Waislamu, hiyo sio sunna, hiyo ni bid'a, kwa sababu ni jambo ambalo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kutamka nia sio kwenye hadithi sahihi wala dhaifu. Hili jambo la kutamka nia halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanachotakiwa ni kule kuhudhurisha nia yako katika moyo wako na kufanya ibada unamkusudia tu Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ndo ambacho unatakiwa kukifanya. Ama maswala ya kutamka nia kama wanavyofanya baadhi ya watu ni maswala ambayo ni bid'a, kwa sababu tumeona katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anafahamu, Allah anajua yale ambayo yapo katika vifua vyetu, sawa sawa tumedhihirisha au tumeficha. Kwa hiyo hii ni hadithi ya kwanza ambayo ameitaja al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika hichi kitabu cha Riyaadhw Salihin. Hadithi ya pili, wa an ummi al-mu'minin na kutoka kwa mama wa waumini Ummi Abdillah, mama Abdillah Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaghzu jayshun al-Ka'ba, mpaka mwisho wa hadithi. Mama Aisha radhiyallahu anha kunia yake alikuwa anaitwa Umu Abdillah na hakuwa na mtoto. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mtu inawezekana akawa na kunia hata kama hana mtoto. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala hakuwa na mtoto, pamoja na hivyo tumeona alikuwa na kunia. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah hakuwa na mtoto wala hakuoa kabisa, pamoja na hivyo alikuwa na kunia anaitwa Abul Abbas. Kwa hiyo inaruhusiwa kuwa na kunia hata kama mtu hana mtoto. Na hata kama una mtoto au una watoto, si lazima kunia yako iwe ni jina katika majina ya moja katika watoto wako, sio lazima. Inawezekana ukawa na kunia tofauti kabisa na majina ya watoto wako. Mfano ukawa unaitwa Abu Khadija, na katika watoto wako hakuna mtoto ambaye anaitwa nani? Anaitwa Khadija hata mmoja. Na kama utakuwa na kunia ya moja katika watoto wako ni sawa. Mfano una mtoto anaitwa Aisha ukawa anaitwa Abu Aisha, au mtoto anaitwa Muhammad ukawa anaitwa Abu Muhammad. Na kuwa na kunia ni katika suna ambazo ni mahajura, suna ambazo zimeachwa na watu wengi, hasa katika mazingira yetu huku ni suna ambayo imehamwa na watu wengi ambao wameihuisha ni masalafi. Kwa hiyo kuwa na kunia ni katika vitu vizuri, mtu asije akaona labda ni katika mambo mapya, ni katika mambo mazuri. Assalamu warahmatullah. Bali tumeona katika kitabu cha haki za watoto kwamba tumeona katika kitabu cha Rakaiz fi Tarbiyati al-Abna, si ndio? Naam. Tumeona ya kwamba ni vizuri watoto wakapewa kunia hata kama bado ni wadogo, kwa ajili ya kutarajia kwamba yani watakuwa, watazaa, watakuwa na watoto. Kwa mama Aisha radhiallahu anha alikuwa anaitwa Ummu Abdillah, Ummu Abdillah, mama Abdillah radhiallahu anha. Kwa anasema wa an ummi almu'minina ummi Abdillah Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaghzu jayshun al-Ka'ba, litaipiga jeshi al-Kaaba. Al-Kaaba, yani Mtume anaelezea kwamba katika mambo ambayo yatakuja kutokea kuna jeshi kubwa litakuja kuipiga al-Kaaba. Yaghzu jayshun al-Kaaba, litaipiga vita jeshi al-Kaaba. Fa idha kanu bibaida min al-ardi, watakapokuwa bibaida, baida ni sehemu ya tambarare, haina chochote hili jeshi. Fa idha kanu bibaida min al-ardi, watakapokuwa katika sehemu ya tambarare katika ardhi, yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, watadidimizwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Yani hili jeshi litadidimizwa lote, litaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, anadidimizwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao, haina maana ya kwamba hawa katikati wanaachwa, bali makusudio wote, makusudio ni kudidimizwa wote na kuangamizwa wote. Fa idha kanu bibaidaa min al-ardi yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, watakapokuwa katika ardhi ya tambarare, yukhsafu biawwalihim, wanadidimizwa wa mwanzo wao, wa akhirihim, na wa mwisho wao, wote wanadidimizwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anailinda nyumba yake. Ndio maana Abraha alitaka kuibomoa Al-Kaaba, akaandaa jeshi, lakini alipata kipigo, aliadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuidhuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili jeshi litakuja kudidimizwa katika hii sehemu ya tambarare. Qalat, akasema Aisha radhiyallahu anha, qultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mtume wa Allah, fakaifa yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, vipi wanadidimizwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Wa fihim aswaquhum, na ndani yao aswaquhum, kuna masoko yao. Maana yake hili jeshi litakuwa ni jeshi ambalo ni kubwa, ni msafara ambao ni mkubwa, ndani yake watu wanauza na wananunua. Waman laysa minhum, na wale ambao sio katika wao, kwa sababu watu wanapokuwa Kwa sababu watu wanapokuwa sokoni, kuna watu ambao watakuwa hawana mpango na hili jeshi, wao wameenda tu kuuza au kununua, wanapita zao. Lakini pamoja na hivyo, ikija adhabu inawakumba wote. Hata kama ulienda kununua tu inakukumba na wewe. Ulienda kuuza tu inakukumba na wewe. Asema Aisha radhiallahu anha akashangaa hili jambo, vipi litatokea hili? Mbona nia za watu ni tofauti? Kuna watu ambao wanaenda kuibomoa Al-Kaaba, kuna watu hawana mpango huo, wao wanakusudia tu biashara. Fakaifa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, vipi wanadidimizwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Wa fihim waswaquhum, na ndani yao kuna masoko yao, yani kuna watu wanafanya biashara. Waman laysa minhum, na kuna watu ambao sio katika wao. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, anadidimizwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha watafufuliwa juu ya nia zao. Muttafaqun alayhi, hadha lafdhu al-Bukhari, hii ni lafdhi ya Bukhari. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kama hadithi iliyopita, innamal a'mal binniyat. Na hadithi inaonyesha vile vile kwamba ukichanganyika na watu wa shari, hata kama wewe haukusudii shari, ikija adhabu haikuachi na wewe. Ndio maana katika Uislamu tumehimizwa kujiweka mbali na watu wa shari. Mpaka wamezungumza wanachuoni, wanasema ya kwamba mfano watu wanaenda labda kwenye Krismasi, wanaenda kwenye mwaka mpya, haitaki sasa na wewe uombe lifti uende nao, ukasema labda mimi mtanishusha sehemu fulani, kwa sababu watu wanaenda kwenye maasi. Ikija adhabu katika mazingira kama hayo uko nao, hawezi kukuacha na wewe. Lakini siku ya Kiyama watu watakuja kufufuliwa na nia zao, wao watakuja kufufuliwa na nia yako na wao watakuja kufufuliwa na nia zao vile vile. Kwa hiyo innamal a'mal binniyat kama qala nabiyuna sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Anfal, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni fitina ambayo haitowapata wale waliodhulumu peke yao, yani adhabu. Ogopeni adhabu ambayo haitowapata wale waliodhulumu peke yao. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, nafahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu, ni mkali wa adhabu, wa kutoa adhabu. Kwa hiyo mwenye kushirikiana na watu wa batil na watu wa dhulma na uadui atakuwa pamoja nao katika adhabu, mwema na mbaya. Al-uquba idha waqa'at ta'ummu, adhabu ikitokea inaenea kwa wote. Wala tatruku ahada, wala haitomwacha yeyote. Thumma yawma alqiyama, kisha siku ya kiyama, yub'athuna ala niyatihim, watakuja kufufuliwa watu juu ya nia zao. Kwa hiyo adhabu ikija inawaenea wote, kisha watu watakuja kufufuliwa kulingana na zile nia zao. Hiyo ni hadithi ya pili ambayo ameitaja al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya tatu, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra baada ya al-fathi, baada ya kukombolewa mji wa Maka. Anasema baada ya kukombolewa mji wa Maka hakuna kuhama tena, kwa sababu kabla ya kukombolewa mji wa Maka walikuwa wanahama Waislamu, wanaenda katika mji wa Madina, wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kwenda kumnusuru, kupigana jihadi pamoja naye, na kwa ajili ya kwenda kujifunza dini. Watu walikuwa wanahama na ilikuwa ni lazima watu wahame. Na kabla ya kuhama na kabla ya kuhamia Madina, Waislamu walihama wakawa wameenda wapi? Ethiopia. Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia maswahaba wake baada ya maudhi ya Makuraishi kuzidi katika mji wa Maka, watu wanaudhiwa, watu wanateswa, akawaambia kwamba nendeni katika ardhi ya Habasha, ndani yake kuna mfalme ambaye mtu hadhulumiwi kwake, ni mtu ambaye hawezi kukubali mtu adhulumiwe kwake, kwa nendeni huko. Kuna maswahaba wakawa wameenda huko. Na hijra maana yake ni kuhama, na kuhama kumegawanyika sehemu tatu.
Kuhama kumegawanyika sehemu tatu. Kuna kuhama sehemu, kuna kuhama matendo na kuna kumuhama mtendaji, yani yule ambaye anafanya matendo. Kuna kuhama sehemu, kuna kuhama matendo na kuna kumuhama mtendaji, yani yule ambaye anatenda yule ambaye anatenda matendo. Kwa ni aina ngapi hizo za hijra? Kuhama sehemu ni kama ambavyo maswahaba walihama Maka wakawa wameenda wapi? Madina. Hiyo ni kuhama sehemu. Au kama maswahaba walivyohama Maka wakawa wameenda Habasha, wakaenda Ethiopia, hiyo ni kuhama sehemu. Na maswahaba wakati wanahama Maka kwenda Madina, walikuwa wanahama kutoka katika mji wa kikafiri kwenda katika mji wa Kiislamu. So Madina ilishakuwa ni mji wa Kiislamu. Kwa alintiqalu min biladi al-kufri wa shirki ila biladi al-Islam, ni kuhama kutoka katika mji wa kikafiri na shiriki na kwenda katika mji wa Kiislamu. Hiyo hijra ni ya kisheria na inakuwa ni lazima kama mtu hawezi kudhihirisha dini yake. Kama unakaa mahala huwezi kudhihirisha dini yako, ni lazima uhame. Na kuna kuhama kutoka katika mji wa mateso na maudhi kwenda katika mji ambao kuna amani, hata kama sio mji wa Kiislamu. Hiyo ni sheria vile vile, kama ambavyo walihama maswahaba kutoka Maka wakaenda Habasha, Ethiopia. Ethiopia ilikuwa ni nchi ya kikafiri kama Maka, isipokuwa Habasha, Ethiopia wakati huo kulikuwa kuna amani, yani huwezi kudhulumiwa, huwezi kupigwa. Kule Maka ndo kulikuwa kuna hatari, kuna hofu, watu walikuwa wanateswa. Hii ni hijra ya kisheria. Kwa mfano, Muislamu anakaa sehemu akaona hii sehemu napata tabu, maudhi, kuna hofu imetanda. Kuna sehemu nyingine ambayo ina afadhali, hata kama sio sehemu ya Kiislamu, sio nchi ya Kiislamu, kuna afadhali huko huko na kuwa huru, nafanya mambo yangu. Anatakiwa hame vile vile na atapata ujira kama amehama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tumeona innamal a'mal binniyat. Alau kuna kuhama sehemu ambayo yamedhihiri maasi na bid'a. Mtu anaona hapa yamezidi maasi na bid'a, ngoja nihame niende kwenye sehemu ambayo ni sehemu ya kheri, watu wake ni watu wa kheri, watu wake ni watu wa sunna. Hiyo ni hijra ya kisheria vile vile, inakubalika kisheria. Kama mtu amehama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anapata ujira. Kuhama katika sehemu ambayo yamedhihiri maasi na bid'a kwenda katika sehemu ambayo ni watu wake ni watu wa taa, ni watu wa kheri. Kama tutakavyokuja kuona mbele katika kitabu cha Riyaadhw Swaalihiyn katika mlango wa Tauba, yule bwana ambaye aliambiwa na yule msomi, bwana, ardhi ambayo unaishi ni ardhi mbaya, nenda katika ardhi nyingine ambayo ndani yake kuna watu wa kheri wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa'budillaha ma'ahu, mwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na wale watu. Akahama yule bwana akaondoka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia akawa amefia njiani. Lakini kwa sababu ya nia yake, angalia, kwa sababu ya nia Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia akawa ni katika watu wa kheri, wakati alikuwa katika kipindi cha mwisho cha uhai wake. Kwa innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Malaona mashekhe, hasa mtu anaweza akauliza swala akasema hivi, kama yamedhihiri maasi, kuna watu wengine wakahama, mimi nikaona nibaki mahala hapo kwa ajili ya da'wa. Mfano mtu ni msomi, ana elimu, anaona nikibakia kutakuwa kuna athari. Je, nikibakia kwa ajili ya da'wa kuna ubaya? Hakuna ubaya. Tumeelewana mashekhe? Hakuna ubaya kama utabakia kwa ajili ya kuwalingania watu na kuwafundisha watu yani dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapo tumezungumzia kuhusiana na kuhama nini? Kuhama sehemu. Tumesema kuna kuhama kutoka katika nchi ya kikafiri na shiriki kwenda katika nchi ya Kiislamu. Na kuna kuhama kutoka katika sehemu ya mateso na shida na maudhi kwenda kwenye sehemu ambayo kuna amani. Kuna kuhama sehemu ambayo yameenea maasi na bida kwenda katika sehemu ambayo kuna suna na nini na tauhidi na kuna watu wema. Tumeelewana mashekhe? Alau kuna kuhama matendo. Kuhama matendo ni kuyahama yote ambayo ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal muhajiru man hajara ma nahu Allahu anhu, mwenye kuhama kikweli kweli Ni yule ambaye amehama yale ambayo ameyakataza nani? Ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote ambayo ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala unayahama. Japo kwa mengine utakuta kuna mengine ambayo utakuta anahitajia mtu apambane na nafsi yake. Kama utapambana na nafsi yako na shangai na kushinda. Mfano, kuna watu ambao wamezoea sana jambo la sigara yani. Kuna watu ambao wamezoea sana jambo la sigara, tabidi aache kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni haramu, ahame hili jambo. Kuna watu ambao wamezoea ulevi, ulevi umewakolea hasa kikweli kweli, itabidi waache ulevi wa uhame kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mengine mengi ambayo utakuta watu wanayafanya katika maasi, itabidi wayahame, kwa sababu mwenye kuhama ni yule ambaye ameyahama yale ambayo ameyakataza nani? Ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alau kuna hijratu al-amil, kuna kumuhama yule anayefanya matendo. Yule ambaye anafanya matendo atahamwa wakati gani? Na akifanya matendo yepi ndo anahamwa? Yule mwenye kufanya matendo, swali la kwanza, atahamwa wakati gani? Na akifanya matendo yepi? Yule mwenye kufanya matendo atahamwa kama anafanya maasi. Mfano, mtu ni mlevi, mvuta bangi, jambazi, inaruhusiwa kisheria kumuhama, inaruhusiwa kisheria kumuhama. Unamuhama wakati gani? Unamuhama wakati ambao utaona nikimuhama itasaidia. Ukiona nikimuhama huyu bwana itasaidia, ataacha haya ambayo anayafanya, atatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamuhama. Lakini ukiona nikimuhama haisaidii chochote, wabaya mfano wake ndo wengi, badala ya kujirudi atazidi zaidi katika uovu. Ukiona itakuwa hivyo, hakuna haja ya kumuhama, ni kuendelea kuishi naye, lakini kwa kumpa nasaha na kumuhusia. Allah anasema illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Tumeona mashekhe? Naam. Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala ana sharh ya Riyaadhw Swaalihiyn, ndo ametaja hizi aina za hijra, ametaja hizi aina, na hii aina ya mwisho akasema hivi, katika zama zetu vizuri kuwahama watu wa maasi, kwa sababu wao ndo wengi. Zamani, zama za wema waliopita, watu wengi walikuwa ni watu wa kheri, wanaoteleza na kuingia katika maasi ni wachache. Kwa mtu akihamwa baada ya kuingia kwenye maasi anabakia mpweke, yaani mazingira yalivyo inakubidi tu urudi katika usawa na urudi katika haki, utubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa hivi waliopinda wenye shida ndo wengi. Kwa ukiwahama huwezi kuwaathiri chochote, bali wanafurahia, kwa huwezi kusaidia chochote. Kwa kinachotakiwa ni kuwapa nasaha na kuwafanyia muamala mzuri ambayo itakuwa ni sababu ya wao kujirudi na kurudi katika taa na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ambayo tumeyazungumza kuhusiana na watu wanaofanya maasi, tunayazungumza vile vile kuhusiana na watu wa bid'a. Watu wa bid'a wao ndo wengi sasa hivi, sisi ndo wachache. Ukisema tuwanyamazie kama wanavyoona baadhi ya watu, tuwanyamazie, tusiitikie salamu, tusiwasalimie, tusiwatembelee wakiumwa, tusifuate majeneza yao, huwezi kufanya chochote yani, wala hata hawezi kushtuka, hawezi hata kushtuka wala kuumia chochote. Kwa hiyo katika zama tulizokuwa nazo si mantiki yani kuwahamahama watu kama wanavyofanya baadhi ya watu, yani si mantiki kabisa yani. Ala, utamuhama nani? Utamwacha nani? Wewe mwenyewe nyumbani kwenu wamejaa hivi watu ambao wana shida. Tena inawezekana wa nyumbani kwenu ndio wabaya zaidi kuliko watu wengine. Sasa ni jambo la ajabu, unawanyamazia wa sehemu nyingine, wa watu wengine, alafu wa kwenu unacheka nao. Ni jambo la ajabu. Mazingira sasa ni mazingira ambayo yamebadilika, yako tofauti. Ndio maana tukiangalia katika fatawa za wanachuoni kina Sheikh Albani rahimahullah taala, hawashauri kuwahama watu katika zama tulizokuwa nazo, hawashauri kabisa yani. Lakini pamoja na hivyo, itabidi tujiepushe na kusoma kwa watu wa bid'a, tujiepushe na kusoma vitabu vyao, yani kusoma kwao, Kusoma vitabu yao, kusikiliza khutba zao, mihadhara yao, durusi zao, haya ni mambo ambayo yanawezekana. Ni mambo ambayo yanawezekana, ni lazima tufanye hivyo, kwa sababu tukiendeleza mfano kama hayo, madhara yake ni makubwa. Unaweza ukaja ukasikia shubha ukashindwa kuiondoa na ikakuletea madhara katika moyo wako. Lakini katika jambo la muamala na kuwafanyia muamala mzuri, muamala mzuri unahitajika kwa ajili ya kuwavuta watu katika sunna. Unaona mashehe? Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra baada ya kuukomboa mji wa Maka, kwa sababu mji wa Maka umeshakuwa ni mji wa Kiislamu, kwa sababu mji wa Maka umeshakuwa ni mji wa Kiislamu. Kwa la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra baada ya fathi, kwa sababu Maka umeshakuwa ni mji wa nini? Mji wa Kiislamu. Angalia hii hadithi, Mtume anakusudia kuhama baada ya kufungua mji wa Maka, si ndio? Alimamu Shaukani rahimahullahu ta'ala aliambiwa na wanafunzi wake, umeandika vitabu vingi, hebu tunakuomba nawe uandike kitabu, tunakuomba uandike kitabu ambacho kinasherehesha Sahihi Bukhari ili tuweze kusoma na kufaidika na watafaidika na wengine vile vile. Ya akawaambia wanafunzi wake, akawaambia la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra baada ya fathi. Yani kwa sababu Bukhari imeshashereheshwa na Ibn Hajar al-Asqalani, sharhi yake inaitwa Fathul Bari, si ndio? Fathu hiyo, fathu si ndio imepatikana? Kwa la hijrata ba'da al-fathi, yeye akatumia kwa maana hiyo. Baada ya hii sharhi hakuna sharhi tena. Na huku Mtume anasema baada ya kufunguliwa mji wa Maka hakuna nini? Hakuna hijra. Kwa hiyo akaitumia hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa maana nyingine. Lakini pamoja na hivyo, wanachuoni mpaka muda huu wanaendelea kusherehesha Sahih Bukhari, kama Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala amesherehesha Sahih Bukhari. Naam. Lakini katika sharhi ambazo ni bora ni sharhi Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Kwa maana wanachuoni wanaita sharhi yake Qamusu Sunna al-Mutahhara. Hiyo ni kamusi ya sunna, yani imejaa elimu nyingi sana. Sharhi ya Bukhari ya Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Mpaka kuna wanachuoni wakasema kwamba kuisherehesha Bukhari ilikuwa ni deni kwa umma wa Kiislamu. Hilo deni limelipwa na nani? Na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, ambaye alikuwa anaitwa Amirul Mu'minin fil Hadith, katika elimu ya hadithi yeye ndo Amirul Mu'minin. Mpaka Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala anasema huyu bwana kama utasema wanawake hawajazaa mfano wake mpaka muda huu, yani hauko mbali, yani hauko mbali. Kama utasema hivi wanawake hawajazaa mfano wake mpaka sasa hivi, hauko mbali, kwa sababu alikuwa ni katika wanachuoni ambao walikuwa na maarifa makubwa na elimu ya hadithi rahimanallahu ta'ala wa iyyah. Kwa Mtume anasema la hijrata ba'da al-fathi, kwa hapa nakusudia kuhama mji wa Maka. Hakuna hijra baada ya kukombolewa mji wa Maka. Lakini sehemu nyingine kama mazingira yatahitajia kuhama kunabakia mpaka itakaposimama kiyama. Unaona mashekhe, sehemu nyingine kama mtu anashindwa kudhihirisha dini yake, mtu anateswa, kuhama kunabakia mpaka itakaposimama kiyama. Lakini katika mji wa Maka hakuna hijra tena, kwa sababu mji wa Maka umeshakuwa ni mji wa nini? Ni mji wa Kiislamu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya. Lakini kilichokuwepo ni nini? Chenye kubakia ni nini? Ni jihadi, yani kupambana kwa ajili ya kunyanyua neno la Allah subhanahu wa ta'ala, wa niyya, na nia, yani kuwa na nia nzuri. Usije ukawa unapambana kwa ajili ya kuonyesha ushujaa wako kwamba wewe ni shujaa, haushindwi na mtu, hakuna mtu ambaye anakushindwa, hakuna mtu ambaye anakushinda. Unatakiwa upigane jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin jihadun wa niyya, lakini kilichobakia ni jihadi na nini? Na nia. Tumeelewana mashekhe? Yani na nia nzuri, watu wanapoenda kupigana jihadi wapigane jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha stumfirtum fanfiru, wa idha stumfirtum, na mkitakiwa mtoke. Wa idha stumfirtum, mkitakwa na watawala mtoke kwenda kwenye jihadi, mtawala akatangaza jihadi, fanfiru, basi bwana tokeni, nendeni mkapigane jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, muttafaqun alayhi.
Wa maanahu, kalia Alimamu Nawawi rahimahullah taala na tafsiri kama alivyotuahidi. Wa maanahu, na maana yake, la hijrata ba'da, la hijrata min Makkata, maana yake hakuna hijra min Makkata, kutoka katika mji wa Maka. La hijrata min Makkata, hakuna hijra kutoka katika mji wa Maka. Liannaha sarat dara islam, kwa sababu Maka imekuwa ni mji wa Kiislamu, kwa hakuna hijra huko. Na wanasema wanachuoni ya kwamba haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaashiria kwamba mji wa Maka utaendelea kuwa ni mji wa Kiislamu mpaka atakaposimama nini? Tumeelewana mashekhe? Naam. Kwa hiyo hii ni hadithi ya tatu ambayo ameitaja al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Naam, kwa leo tuishie hapa.